Kwa upande wa VN Karazin, moja ya information ni kwamba wanafunzi hata leo wamesisitizwa kwenda kununua vyakula.
Naam.
Wanatoka?
Ndio. Ndiyo, kuna wanafunzi ambao walikuwa bado hawajanunua vyakula vya kutosha. Kwa hiyo nimewaambia kwamba waende wakanunue vyakula kwa sababu huku nanili na kutoa pesa vile vile ili wawe na pesa mkononi in case kwamba kama kukiwa kuna shida zaidi, na nikawaambia kwamba wanunue mask wanazotakiwa kuzinunua in case kwamba labda hata kama tukiwa tumeingia hata ndani ya hizo underground hizo basement, alafu unajua tukiwa kwenye basement hizi nanili hizi air holes zinakuwaga ziko kwa juu. Kwa hiyo wanaweza kawa wanaweza kupaka, hatuombei, inaweza ikatokea labda wamepiga sehemu alafu vumbi likawa limeshajaa, it means kwamba mule ndani watu wanaweza wakasuffocate. Kwa hiyo wasinunue barakoa zile za corona hizi za hospitali, no, wanatakiwa wachukue barakoa zile za zenye ventilation zile ambazo ndio zinaweza zikawasaidia kwenye kupumua. Kwa hiyo nimewambia waende wakachukue chakula na wengine wameshaenda. Nimewambia wapaki vitu vyao, hizi passport pamoja na vitu vyao ambavyo na vyeti vyao vya shule. It means kwamba kwa sababu mtu unajua ukija ukaacha vyeti tena ushageuka kuwa darasa la saba. Kwa hiyo inabidi uweke vitu vyako vizuri. Nimewambia hivyo wapaki vitu vyao vizuri ambavyo vile ni necessary. Sio kwamba mtu anajaza mabegi sijui ni nini, ni kibegi kidogo tu cha mgongoni anabeba vitu vyake vizuri anaweka standby. Lakini wasipanic, nimeambiwa wasipanic, wawe tu normal. Wasitoke toke tu kwamba kusema kwanza kusafiri safiri, kwa sababu kitendo cha kwanza kusafiri unapoenda ufahamu kwamba kunatokea nini. Ndio nilichokuwa nimewaambia mimi.